Tabu, kaunti hii ni kaunti mojawapo ambayo imeathirika zaidi na athari ya mvua inayoendelea kunya au mafuriko yanayotokana na mvua hii inayoendelea kunya. Tuliona watu 8 wakinusurika kifo na kuokolewa kwa ndege aina ya helikopta, huku lori lilokuwa limewabeba pamoja na mizigo likiweza kuzama katika maji. Na baadhi ya wale ambao wameathirika zaidi ni wafanyabiashara wa miraa. Tunasema nao wameathirika vipi? Mwanzo jitambulishe kwa majina, wewe binafsi kama mfanyabiashara, kama mkazi, umeathirika vipi na mafuriko? Nitakushikia.
Mimi naitwa Jacob Murungi, Ntomwereria. Sisi mvua imenyesha sana hapa na imeharibu biashara kabisa kabisa. Inaenda mvua inanyesha kabisa kabisa, unakuta malaka yamekuwa kubwa na watu wanashindwa kupita kabisa. Na juzi juzi hapa kuna gari ilikuwa inaenda na maji, lori ya kutoka Meru ikileta mzigo hapa Mara ya chakula. Ikaenda kabisa kabisa na watu wakiwa huko 8, isipokuwa Mungu alisaidia viongozi waliingilia wakasaidia hao watu, ndege ikakuja ikachukua watu ikawaokoa katika hiyo maji na gari ikazama kabisa. Hata mwenyewe gari hawezi, sijui kama ataweza pia kuitengeneza. Na tunaomba serikali ijue vile itasaidia watu wakiumia.
Mimi naitwa Peter Kanake, mkaaji wa hapa Malilali na chairman wa Meru Community in Samburu County. Mimi nikiongea kuhusu mvua yenye inanyesha, hii mvua imetuadhiri sana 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 sisi wafanyikazi wa miraa, kwa sababu mmea wetu ukiselewa na mazaa umeharibika. So barabara zimekatika. Kama saa hii tunapoongea hapa, miraa yenye inafaa kuwa ifike saa 1 asubuhi haijafika bado, tunaongojea kwa sababu ya matope na barabara. Miraa yetu ikifika saa 4 ama saa 5 inakuta kama magari yenye tunatuma Baragoi imeenda inalala inaharibika yote, na ni kwa sababu ya mvua. Sana sana ukiangalia kama hapa tunauzia sisi wenye tunauzia hapa, kukinyesha mchana kutwa kama juzi na jana, hatuuzi kitu, hakuna watu wanatokea, matope imejaa. Na ningeomba serikali ya hapa itusaidie hata kutengeneza kama kana kamwara kama hapa tunauzia.
Inawacha na hasara gani?
Kama hiyo ngari yenye inakuja leo inabeba miraa kama ya 1.2 million, so ikiharibika tunaweza uza kama ya 200 milioni 1 iharibike yote.
Na Nimrod, ndizo kauli za wakazi hapa, na hawa ni baadhi tu ya wakazi hapa, hususan wafanyabiashara wa miraa ambao wameathirika zaidi kutokana na mafuriko haya yanayozidi kushuhudiwa, kwa kuwa gari ama magari yanayosafirisha bidhaa zao miraa ili kuwasilisha kwa soko kwa wakati, magari hayo yanachelewa, yanakosa kuwasilisha bidhaa hiyo kwa wakati. Niruhusu nitie kikomo na kuregesha kwako usukani Nimrod Taabu.
Naam, asante Boniface Barasa huyo akiripoti kutoka kaunti ya Samburu. Vile vile athari zikiwa zimewafika watu kwengineko ni sehemu kama vile Baringo na kadhalika. Mheshimiwa, kuna sehemu nyingine pia kabla sijarejea kwako, tuweze kusikiza taarifa nyingine kuhusiana na athari za mafuriko. Taarifa ambayo tulikuwa tumeiandaa hapo awali. Hebu tusikize yanayojiri.
Maafa ya mafuriko. Mvua kubwa inayoendelea kunyesha inazidi kusababisha uharibifu mkubwa katika eneo la Mwingi ya Kati, kaunti ya Kitui. Mwanamke mwenye umri wa miaka 40 alisombwa na mafuriko usiku wa Ijumaa alipokuwa akivuka mto Kivui. Wakati huo huo, mto Enziu uliosababisha vifo vya watu 32 miaka miwili iliyopita umefurika na kutatiza shughuli za usafiri katika barabara ya Nunguni kwa zaidi ya saa 7, wasafiri wakisubiri maji yapungue kabla ya kurejea safarini.
Tangu asubuhi kumekuwa na maji, mto ulikuwa umefurika. Na tumekuja hapa asubuhi kuokoa watu, kwa sababu na watu wengi walikuwa wanataka kuvuka pande ile na wengine pande nyingine. Na sasa tukagoja mpaka saa 3 asubuhi ndio maji ilifungua, tukaanza kuvukisha watu. Sasa mimi ningeenda kuomba serikali kwa haraka iwezekanavyo wamalize kutujengea hii bridge.
Hata gari dogo hazijavuka hadi saa hii. Gari zenye zilikuwa zinavuka ni gari kubwa peke yake, na watu tunavukisha na design ya kubeba.
Kwingineko, Mto Tana umevunja kingo zake na kusababisha uharibifu wa mashamba katika kaunti za Garissa na Tana River.
Tumeanza kukaribia kuvuna ndizi na nini, ndio mara ya kwanza tunaanza, lakini maji inakuja inaingia, inaleta hasara ya hizo shamba yote itakuwa imezama.
Na haya maji ama kwa hakika tuliona kama ni kidogo, lakini sasa hivi vile yamefurika, tumeona upande wetu kwamba yametuathiri sana, kwa sababu kuna wale ambao tunafanya kilimo ya mboga ya kienyeji na mboga tujuacho ni vitu fupi fupi ambavyo huharibika.
Wakazi wengi wameanza kuhama maeneo yenye mafuriko katika kaunti za Garissa na Tana River. Aidha, mvua kubwa ilibomoa daraja la Ndarugu huko Juja, kaunti ya Kiambu, na kutatiza shughuli za uchukuzi Jumamosi hii.
Mvua zinaendelea kunyesha, so hatujui ama maji itaelekea kufurika. So kenye tungeomba wakaazi wa hii eneo kwanza wasiitumie hii daraja mpaka itengenezwe.
Huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha, wakazi walioko maeneo hatari kwa mafuriko wamehimizwa kuhamia maeneo salama. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.
Naam, kama mlivyoona wageni wetu sehemu kama vile Ukambani na pia Kiambu pia ni sehemu ambazo zimeathirika. Kwa hivyo kwa ujumla lakini mheshimiwa, nizungumzie hali ambayo inajiri kwa sasa hivi na iwapo mmeweza kuona taswira ikibadilika, hasa tunapozungumzia masuala ya huduma na dharura kutoka kwa serikali ya kitaifa. Kama ulivyotuarifu hapo awali ni kwamba kuna upungufu wa aina yake katika serikali za kaunti kwa sababu haikutarajia kutokana na bajeti ilivyotengwa kwa masuala mengine, lakini najua kuna mawili matatu mnaweza kutekeleza. Kitu gani ambacho mnahisi kwamba hakijaweza kutekelezwa sasa hivi na serikali ya kitaifa kuhusiana na janga hili?
Asante Nimrod. Nafikiri jambo hile, swali hili umezungumza linanigusa sana kwa ndani na ni swali ambalo ni la kusikitisha kwa sababu kwanza wakati walitabiri El Nino itafanyika, alafu baadaye serikali ikachanganya watu kwamba El Nino haitafanyika. Tunahisia kwamba pengine kulikuwa na fedha zilikuwa zimetengwa kando ili kushughulika na mafuriko ambayo yatatokana na El Nino, lakini mpaka sasa hakuna usaidizi wote ambaye naweza kukueleza kama mjumbe kutoka sehemu hizo za kaskazini mashariki ambaye imeweza kufika kule kutoka kwa serikali kuu. Usisahau kwamba yale fedha ambayo tunapata katika kaunti ni asilimia 15 peke yake. Ile asilimia 85 ambazo zimebaki na mawaziri kule, hakuna usaidizi hata mmoja ambayo imefanyika. Wacha nikwambie Nimrod, tunapozungumza sasa tumeripoti vifo Wajir kulingana na hali hii, wameripoti vifo Mandera, Garissa tumeona madaraja zikisombwa, Tana River matatizo mengi. Hakuna hata statement ambayo imetoka kwa serikali kuweza kueleza Kenya kwamba wanasikitishwa na hali ambayo inafanyika katika sehemu zile. Bwana Nimrod, wacha nikuulize hivi, kama jambo ambalo limefanyika Mandera ama sehemu hizi za kaskazini ingefanyika Nairobi ama Kiambu ama Murang'a, kwa leo mimi nakwambia idara zote za serikali, mawaziri wote wahusika wangekuwa wamekimbia kule, wakaangalia ile hali, wakatathmini ni nini inahitajika, na usaidizi ungekuwa umeanza kuingia kwa sasa. Mpaka tunapozungumza sasa, hata waziri Nakhumicha ambaye ni waziri wa afya, ambaye kila mara namuona akikimbia katika sehemu kadhaa za nchi hii kuweza kuangalia hali ya afya ilivyo, hajaweza kuchukua hata ndege na kukimbia Mandera kuangalia hali ya akina mama ambao wanajifungua kutoka wanajifungua ndani ya hema, watoto na wagonjwa, hospitali ambazo zimesombwa na maji.
Na kwa sasa hivi swala kubwa pia kwake yeye ni kwamba juzi tu katika kaunti wameanzisha huduma ambazo zinatolewa na wananchi ambao wamejitolea kutoa huduma za afya.
Naam.
Kwa sasa hivi pia wataathirika na mafuriko.
Wameathirika tena kwa hali kubwa zaidi, na nafikiri hiyo ilikuwa imeanzishwa, lakini hakuna kitu imeweza kufanya kwa sababu ya hali ilivyo. Mahospitali zimefurika kama vile manyumba zimefurika. Tunahitaji sasa madawa ya magonjwa kama kipindupindu, tunahitaji madawa ya magonjwa kama malaria, tunahitaji mbu za neti za mosquito. Hakuna waziri wa afya hajaweza hata kusema ni nini kinafanyika katika sehemu zile, na sio yeye peke yake. Wapi waziri wa sehemu kame ambaye anahusika na NDMA? NDMA wanangoja wakati mafuriko yamepunguka ili waanze kulete gunia 50 ya mchele, gunia 50 ya maharagwe kwa kaunti mzima ama kwa sub county, na hakuna waziri ambaye Kwa sasa kwa hali ya dharura, NDMA ilitengenezwa sababu gani? Si afadhali ivunjiliwe mbali kama haiwezi kushughulika na hali kama tulivyo naye sasa. Wapi waziri wa barabara wakati ambapo kaunti mzima kama Mandera imeweza kukatwa kutoka sehemu zingine za nchi hii, na tunakodolea njaa, tunakodolea hali ngumu. Ukienda pale kwa boda ya Wajir, Kutulo, kuna Kutulo mbili, Kutulo ya Wajir na Kutulo ya Mandera, utapata magari karibu 100 katika pande ya Kutulo Wajir na magari mengine karibu 100 za uchukuzi katika sehemu nyingine ya Mandera, kwa sababu kivukio cha daraja pale kati ya hizi kaunti mbili kimesombwa na maji. Wapi waziri wa barabara? Kama vile
Je, mnahisi kwamba kama sehemu ya taifa hili mnahisi kwamba viongozi wanasubiri mpaka janga liwe kubwa zaidi?
wanasubiri watu wakufe kiasi gani ndio waweze kufika pale? Wapi waziri wa security? Kwa sababu hali hii kama vile nilikueleza hapo mbeleni, tunapakana na boda moja ngumu sana ambayo tuko na adui walikuwa wakitusumbua kwa muda mrefu, na hii sasa ni nafasi yao ya kuweza kuzungumza na vijana wetu na kuwaambia wapi serikali, wapi waziri wa security, wapi waziri wa elimu ambaye atazungumza. Machoo katika mashule zetu zote katika sehemu ile yamefurika na yamesombwa na maji, wanafunzi hata hawana mali wa kuweza kujisaidia. Na ningependa kumwambia pia waziri wa defense ambaye ni ndugu yetu Duale kutoka sehemu zile za kaskazini mashariki, wanajeshi wa Somalia wanasaidia wananchi wao katika kushughulikia mambo ya mafuriko ndani ya Somalia. Just imagine, ndani ya Somalia wanajeshi wanashughulika kusaidia wananchi wao. Wapi wanajeshi wetu ili wasaidie katika hali hii ya jangwa ambaye tuko nayo? Wapi waziri wa maji? Saa hizi tuko na maji chungu nzima, lakini baada ya wiki chache zijazo tutaanza kusema tena hatuna maji, hatuna, tunataka tusaidie kupewa maji. Wapi waziri? Kwa hivyo mimi nashangaa hii kazi ya mawaziri ni sisi kama wajumbe tunachapwa viboko kabisa wakati tunapenda kule, tunaulizwa stima, tunaulizwa maji, tunaulizwa visima, tunaulizwa walimu, tunaulizwa hata network ya Safaricom tunaulizwa, na ile pesa ambayo tumepewa kama wabunge ili kushughulikia sehemu bunge ambazo tuko nazo ni shilingi milioni 170 peke yake.
Barabara,
Na zile bilioni ambazo zimebaki na mawaziri. Tunataka mawaziri hawa wajitolee, watembelee sehemu ambazo zimeathirika, hasa kama Mandera, wajionee watu ambao wamehama manyumba zao, wajionee vile manyumba zimebomoka, wajionee hali ya usalama vile ilivyo, wajionee barabara zilivyo. Hata rais mwenyewe, nafikiri tangu rais achaguliwe ameweza kutembelea sehemu nyingi za nchi hii, na nafikiri anamaliza safari yake leo katika mkoa wa Pwani. Mpaka sasa rais mwenyewe hatajawahi kututembelea katika mkoa wa Kaskazini Mashariki. Najua anatupenda, tunampenda, lakini sasa tunaanza kujihisi kama mayatima ambaye hawana baba wala mama.
ni wakati wa kuona vitendo.
Na hii serikali ni serikali yetu, ni serikali yetu. Sisi pia ni Wakenya kama Wakenya wengine.
Nitarejea kwako mheshimiwa, unieleze kwa sehemu ambazo zimeathirika na mafuriko haya, kina mama na watoto kama tulivyozungumza na Cornel, wanapata msaada gani? Ikiwa hawapati, ni msaada wa aina gani ambao wanataka kwa sasa hivi katika zile sehemu ambazo wametorokea? Na pia utatueleza kitu gani ambacho watahitaji kurejea makwao, kujenga upya, maanake itakuwa ni gharama nyingine. Cornel, tuzungumzie swala la mahitaji kwa wananchi. Najua huwa mnachukua hatua kwa hatua. Kama alivyoeleza Bwana Venant Ndigila hapo jana usiku alipokuwa kwenye mazungumzo na wenzangu hapa studioni. Hatua kwa hatua, watu wanapohama makwao, wametoka sehemu moja wamekwenda sehemu nyingine, hawana hema, hawana vyakula, hawana nini. Hatua kwa hatua, kawaida ni kitu gani ambacho wanahitaji cha dharura na kinatoka wapi na gharama yake huwa ni ipi?
Wakati watu wameathirika na wanatoka sehemu ambayo imekumbwa na hayo mafuriko wanaenda sehemu ya juu, kitu cha kwanza kujua ni kwamba hawana makazi. Kwa hivyo lazima kuwe na shelter juu yake, kwa sababu hawa watu ni watu ambao ukiwaacha watanyeshewa, na wakishanyeshewa kutakuwa na madhara mengine sasa ya magonjwa, na pia wakati watakuwa wanalala nje pia kuna mambo ya mbu, so pia kuna uhitaji wa neti za mbu. Alafu cha msingi pia kuna chakula ambacho kinawiana na maji. Alafu kwa sababu hawa watu wametoka sehemu moja, wameenda wamejikusanyika mahali pamoja, labda kutakuwa kunahitajika hamasa jinsi ya kupambana na zile tuhuma za kijinsia na mambo kama hayo. Kwa hivyo hayo ndio mambo muhimu kwa watu ambao wametoka sehemu ya chini, kwa mfano wale wameathirika wameenda kwenye kambi. Yeah.
Mwalimu, bila shaka hili swala la walimu katika eneo la kaskazini mashariki ni swala ambalo limekuwa donda sugu, ni swala ambalo serikali inachukua hatua ambayo pengine hailingani na viongozi hawa kutoka sehemu ya mashariki. Kwa sasa hivi wakati mheshimiwa anazungumzia 125 walimu ambao wamesusia kwenda kazini, na nafikiri baadhi yao walipigwa kalamu kama sikukosea. Imelazimu eneo kama lile la Mandera sasa kuanza kuhimiza na kutoa hamasa kwa wazawa wa pale Mandera kuweza kuchukulia swala hili la elimu kwa umuhimu. Ni hatua ambayo tutaiona katika siku za hivi siku tunavyokwenda za usoni, ama ni kitu gani kitahakikisha kwamba kunakuwa na usawa katika sekta ya elimu?
Naam, kutakuwa na usawa iwapo kwanza serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu itaweza kuketi chini vizuri na kuhakikisha kwamba mandhari au mazingira ya kufanya kazi katika maeneo hayo ni mazuri kwa walimu ambao wanaenda kufanya kazi kule, na pia viongozi huko hivyo. Mheshimiwa amesema kwamba wameketi na wananchi huko kuweza kuzungumza nao ili waweze kubali hawa hivi. Unaona vile mheshimiwa amesema pia hali ya usafiri ni tatizo katika sehemu hiyo, na waziri wa barabara hajaenda huko hivyo. Ukiona hali ya afya sasa, ni mwalimu anaweza enda huko hivyo, lakini kupata nyumba ni tatizo. Kuna maeneo kaka Nimrod, unaweza enda huko hivyo, unaweza enda lakini kupata nyumba, hata uko na pesa unataka kukodisha nyumba, lakini inakuwa ni tatizo hapo hivyo. Kwa hivyo ni vizuri au viongozi na wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto ambaye pia ni amiri jeshi mkuu katika taifa letu, waweze kuzuru haya maeneo, na hata kama kuna special allowance itaweza kupewa. Tusiende tu Mandera ndio tunasema kwamba hardship allowance ni 10,000 ama ni sawa na mwingine ambaye ako maeneo fulani ambapo hali ya usafiri ni sawa, kuna hospitali karibu, kuna vituo vya afya karibu, na tuangalie ya mazingira na maeneo kama hayo, angalau hata wakiweka tuseme wakiweka kiwango cha juu cha hela ambazo zimetengewa, si walimu tu pekee, askari pia hufanya kazi nyingi sana katika taifa letu la Kenya, na wanajeshi pia. Wale ambao wanawekwa huko hivyo wanahakikisha kwamba kuna pesa kiasi fulani, na pia kama ni askari pia ama ni wale wanajeshi wanawekwa huko wengi sana kuhakikisha kwamba mazingira yao walimu na wanafunzi. Unajua mwalimu akiathirika, mwanafunzi naye pia anaathirika. Maanake wakikataa kusoma, huyu mwanafunzi kufundisha, huyu mwanafunzi hatafunzwa. Na hawa askari pia wajua wengine hata unaona anasema uende huko, wewe anasema ni heri tu niache kazi, ni heri niishi maskini kuliko niende niife kuwa tajiri. Uhakikishe kwamba wajua Wizara ya Elimu ndio.
Lakini haya matatizo ambayo yanajitokeza katika sehemu kama zile za kaskazini mashariki sio kwamba yameletwa na wakazi wanaoketi kule, sio kwamba yameletwa na wazawa pale, yameletwa na pengine serikali kutowajibikia matatizo au changamoto ambazo pia wakazi kutoka Mandera wanakabiliana
Naam. Naam, naam, naam. Naam. Serikali mandhari Ndio nasema saizi hapa hivi, tuseme naibu rais saizi akipigiwa simu aende katika shule ya Kenya High, kuna harambee huko hivyo, atakataa kwenda.
na
Na akipigiwa simu anatakana kwenda kule Mandera kwako, kama kwa mfano shule moja hapo tu hivi aseme uje usimamie hapa hivi, utaona tu atatuma tu hata mwingine tu hivi aseme hivi na 20,000 hapo hivi ama kidogo, aende hapo hivyo hivyo.
mpakani.
Kwa hivyo ni vyema serikali kuu ijue kwamba Wakenya ni wote na maeneo yote, kaunti zote 47 zinatakana kuhudumiwa. Kama ni shule, hata nataka kama hawa ni wabunge ambao wanatoka katika maeneo hayo, mgao wa fedha ambao unastahili kupewa usiwe sawa na maeneo ambayo tayari yamejiimarisha. Manake yeye ataenda huko, ndio masomo, ndio vyuo, ndio hivyo, madarasa ndio hiyo, amesema maabara hakuna vifaa hapo hivyo. Mara ya kwanza na nakwambia kaka Nimrod, tukisaisha mitihani ya KCSE saa zingine unajionea mambo, huwezi kulaumu wanafunzi, unasema huyu mwanafunzi hakuona ama hakuwahi soma kitu fulani. Labda hiyo shule Alikuwa na mwalimu wawili ama watatu pekee na hawakuweza kusoma kila kitu. Kwa hivyo serikali iwekeze zaidi pesa, tuwe tuna kiwango fulani cha pesa ambacho kina, kama ni madarasa yajengwe, kama ni maabara, kama ni vyoo vile wamesema, kama ni shule za bweni, na pia kuhakikisha kwamba vyakula, kuna vyakula vya kutosha na usalama wa wanafunzi na pia walimu wa kutosha na mazingira yakiwa sawa. Lakini serikali ikisema tu kwamba yule mwanafunzi wa Mandera anapewa hata mgao sawa wa fedha ile shilingi 22,000 na yule mwenye anatoka maeneo mengine hapo hivyo, hawa wanapitia shida nyingi sana.
Inakuwa sio sawa. Asante Mheshimiwa, najua haya masuala yako karibu sana na moyo wako, hasa unapoangazia kwamba kuna ile hali ya kutelekezwa na serikali ya kitaifa.
Naam. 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 Naam.
Ndio mnajivunia serikali ya kaunti, wabunge kutoka sehemu ile, lakini mnacholilia wengine wanakipata kwa urahisi.
Ndio. Naam.
Naam.
Asante sana. Kwanza nakwambia sisi kama wakazi wa sehemu ile ambaye tumeachiliwa tu kwa muda mrefu namna ile, kile ambacho tunaomba, hatutaki kupewa haki zaidi kuliko Wakenya wengine, lakini pia hatutaki kupewa pia haki finyu kuliko Wakenya wengine. Tunataka kuwe na usawazishaji wa hali fulani. Kwa mfano tukizungumza mambo ya walimu, wananchi ama viongozi wa sehemu ile sio ndio wamepewa jukumu ya kuajiri walimu. Na elimu katika nchi hii kulingana na katiba yetu ya mwaka 2010 ni haki ya kibinadamu. Yule mwanafunzi ambaye yuko kule ana haki ya kupata elimu ya msingi kama mwanafunzi mwingine yeyote katika nchi hii. Kwa hivyo kuhakikisha usalama wa walimu, kuhakikisha tuna walimu wa kutosha, kwanza ni jukumu ya serikali kuu. Sio jukumu la wananchi wale wanaishi kule, wala sio jukumu la viongozi wale wanaishi kule. Lakini kwa sababu ya changamoto ambazo tumekuwa nazo katika ile mipaka yetu, hata jukumu la kuhakikisha kuna usalama sio jukumu la wananchi wa sehemu hii wala mbunge, kwa sababu mara nyingi naona watu wakitumia excuse kama ile, oh, wananchi wa kule si wakaribishe hii watu wafanye nini.
Wala mbunge
Mimi nakwambia kule hali iko sasa haswa kulingana na vile wananchi wanaopokea wale walimu, lakini matatizo yale tuna nini, ni matatizo ambayo yanafaa kushughulikiwa na serikali kuu ambayo imetutekeleza kwa muda
muda mrefu
kwa muda mrefu. Kwa sasa, kwa sababu ya hali ambayo tumejipata sisi kama viongozi na wananchi wa sehemu ile tumekaa na kuambia Teachers Training College kama mfano ile imetengezwa Mandera, ilikuwa inafaa iwe ni jukumu la serikali kuu, lakini Nimrod, nakwambia ile Teachers Training College tuko nayo Mandera saa hii ilitengenezwa na serikali ya kaunti. Na kama serikali ya kaunti ingesema hii ni function ya serikali kuu na iwaachilie namna hiyo, leo hatungekuwa na Teachers Training College pale. Na ile Teachers Training College, kwa sababu hali tumejipata ndani, tuko na wanafunzi sasa 690 ambao ni wazao wa kule.
ambao ni wazao kule.
Na ile Teachers Training ya Garissa pia tuko na wanafunzi 700 ambaye ni wazao wa kule. Kwa hivyo kwa muda wa miaka mitatu zijazo nafikiri tutakuwa tumejifikisha mahali fulani. Na mimi mwenyewe kama mbunge wa Mandera Kusini nimepatia, kutokana na mgao wangu wa fedha wa CDF, nimepatia scholarship walimu 125 wa kufunza shule ya sekondari ambao wote wako katika Garissa University kwa sasa. Tunataraji wawe watamaliza kwa miaka 4 zijazo, na pengine hali hii tutakuwa tunashughulikia nayo. Kwa hivyo sio hati viongozi wa kule hawafanyi chochote, sio eti tumenini, lakini serikali kuu imetutekeleza kabisa na imetuachilia tu namna hiyo.
Naam, naam.
Na ile kilio ambayo tuko nayo kwa sasa ni kuambia serikali, hey jameni, sisi ni wananchi wa nchi hii na tuna haki kama wananchi wengine wa nchi hii, ili tuweze kushughulikiwa katika kama Wakenya wengine katika kutoka sehemu ile. Kwa hivyo tatizo la elimu ni tatizo ambayo linatusumbua sana, na Nelson Mandela alisema hapo mbeleni, ukitaka kumaliza jamii usitumie nuclear bomb, jaribu tu kucheza na quality ya masomo na utakuwa umemaliza ile jamii. Na mimi naona pengine kwa fikra za watu wengine ni katika ile hali ya kujaribu kufanya wale watu wa sehemu ile wabaki tu nyuma kama sehemu zingine.
Bila shaka.
Na nafurahi mwenzangu anaposema mgao wa pesa uongezewe watu wa najua wenzangu wengine hata wakiwa bungeni ambao wanazungumza juu ya one shilling one vote hawatafurahia jambo ambalo unasema. Unapata shule sehemu kama Kiambu wako na shule pengine national schools ambayo imechangiwa kutoka serikali za ukoloni mpaka sasa karibu shule 12, lakini watataka wasawazishwe pamoja na shule za kutoka Mandera Kusini kwa mfano, ambayo ilianza tu kuchipuka Juzi juzi, na hakuna mgao mkubwa wa serikali ambayo inakwenda kule. Kwa hivyo usawazishaji wa hali hii unahitajika, na nadhani ni wakati ambapo Wakenya na serikali ikiwemo wachukulie watu wa kutoka sehemu zile kwa umuhimu zaidi.
Ni muhimu. Asante Mheshimiwa, tutarejea baadaye. Tunakwenda mapumzikoni, lakini tutarejea baadaye kwa kauli zetu za mwisho tukuzungumzia masuala haya ambayo tunazungumzia majanga na vile vile masuala ya elimu. Leo ikikumbukwa kwamba wanafunzi wa kidato cha nne wanafanya mtihani wao wa KCSE. Kuna wale walianza mitihani hiyo hapo awali. Lakini kwa sasa hivi nafikiri wote wanajumuika kwa pamoja kufanya mtihani huu. Tunawatakia kila laheri, lakini ni masuala ambayo tutakuwa tunaendelea kuzungumzia. Hem, tusikize matangazo ya kibiashara kabla ya kuendelea zaidi.